Nikupongeze kamishna kwa kuandaa kikao hiki ambacho kimehusisha maafisa wahamiaji waandamizi kutoka nchi nzima kwa ajili ya kujadili kufanya tathmini ya utendaji kazi. Ni imani yangu kikao hiki kitaweka misingi imara ya utekelezaji wa majukumu yenu na kwamba mkitoka hapa mtakuwa na msimamo mmoja kama chombo ambayo ni msingi wa utawala bora na utoaji wa huduma kwa umma. Niendelee kuwapongeza kamishna wa Zanzibar na makamishna wote, lakini pia na maafisa wetu wahamiaji mikoa yote hapa nchini kwa kazi kubwa mnafanya. Tunapongezeni sana, pamoja na changamoto zilizopo, lakini mnafanya kazi nzuri sana. Tunawapongeza na tuendelee kuwapa ushirikiano wa hali ya juu. Ndugu Kamishna Jenerali, makamishna na viongozi mliopo, kama tunavyojua hivi karibuni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliunda Tume ya Haki Jinai kwa ajili ya kupitia majukumu na utendaji wa vyombo mbalimbali vinavyohusika na utekelezaji wa haki jinai hapa nchini. Tume hiyo ilifanya kazi yake na kuwasilisha taarifa yake kwa Mheshimiwa Rais. Tukiwa sehemu ya vyombo hivyo, sote tunajua kuwa tunatakiwa kutekeleza maelekezo ya tume hiyo. Hivyo nitumie nafasi hii kutoa rai kwenu kupitia kikao hiki, muwe watekelezaji wazuri wa mapendekezo hayo ya tume. Na bahati nzuri nimejulisha na hapa na CGI kuwa leo katika mkutano huu pia mtajadili mipango ya utekelezaji ya mipango ya tume ya haki jinai. Kwa hiyo ni jambo jema sana CGI, na kupongeza sana timu yako kwa kuliona hii jambo ni muhimu sana. Natambua hapo awali wengi wetu inawezekana tulishindwa kuelewa yale mapendekezo, lakini kwa sasa ni imani yangu kwamba tumeanza kufahamu taratibu juu ya malengo ya mapendekezo ya tume kwa vyombo vyetu. Azma kuu ya Mheshimiwa Rais ni katika kuimarisha utekelezaji wa haki jinai kwa maslahi ya taifa na wananchi tunaowahudumia. Ndugu Kamishna Jenerali, makamishna na viongozi mliopo, sote tunafahamu azma ya serikali katika uimarishaji wa miundombinu nchini ambayo ni msingi wa maendeleo kwa taifa lote duniani. Niwaambie siri, baadhi ya nchi jirani zinayumba kiuchumi, lakini uchumi wa nchi yetu unaendelea kuimarika siku hadi siku. Hivyo basi ni wajibu wetu kwa tuhakikishe uimarishaji wa uchumi unakwenda sambamba na uimarishaji wa haki za watu wetu pamoja na utawala bora. Ndugu Kamishna Jenerali, makamishna na viongozi mliopo, ili nchi yetu iweze kutekeleza vizuri miradi ya maendeleo, ni lazima tuwe na fedha za kutosha, na malengo yetu ni kuongeza ukusanyaji wa fedha za ndani. Hivyo ni wajibu wenu kuhakikisha tunaongeza ukusanyaji wa maduhuli ya serikali, kwani serikali inatekeleza zaidi ya asilimia 75 ya miradi ya maendeleo kwa kutumia fedha za ndani. Ndugu Kamishna Jenerali, makamishna na viongozi mliopo, Idara ya Uhamiaji mna nafasi kubwa katika uimarishaji wa mfumo wa uingiaji wa wageni pamoja na wawekezaji hapa nchini. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yeye alishafungua fursa, na kwa kupitia filamu ile The Royal Tour amefungua nchi yetu, ameitangaza kimataifa. Kwa hiyo na tumeona matunda ya kazi hiyo. Hivyo ni wajibu wetu sasa kuhakikisha tunatoa huduma nzuri katika vituo vyote vya kuingilia na kutoka wageni hapa nchini. Ni lazima tuhakikishe wageni wote waliokidhi vigezo hawapati usumbufu wakati wa kuingia hapa nchini. Lakini pia tuhakikishe tunatumia lugha nzuri kwa wageni ili kuwafanya waifurahie uwepo wao katika nchi yetu ya Tanzania. Ndugu Kamishna Jenerali, makamishna na viongozi mliopo, tunapaswa kuimarisha misako na doria za kuwabaini wahamiaji wanaoshindwa kufuata sheria za nchi yetu pamoja na uhalifu unaovuka mipaka. Nchi yetu ikiwa salama dhidi ya uhalifu inaendelea kuvutia wawekezaji na kuendelea kuwa kivutio kwa wageni kutoka kuja hapa nchini kwetu. Hivyo ni wasihi mzidishe nguvu katika udhibiti kwa kuongeza misako, doria, na tunaweza kuwa na doria maalum ambazo pia tunaweza kuomba wadau mbalimbali na vyombo vingine vya ulinzi katika kuongezea nguvu. Ndugu Kamishna Jenerali, makamishna na viongozi mliopo, kama tunavyofahamu nchi yetu inaelekea katika kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu. Hivyo ni vyema kuimarisha usalama katika vituo vyetu vyote vya kuingia na kutoka hapa nchini. Aidha, tuhakikishe tunafanya ukaguzi wa mara kwa mara wa taasisi ambazo zimeajiri wageni hapa nchini ili kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa salama kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Kwa kufanya hivyo, nchi yetu itaendelea kulinda heshima na nafasi yake katika tasnia ya kimataifa. Ndugu Kamishna Jenerali, makamishna na viongozi, kabla sijamalizia, ndugu Kamishna General, naomba nikuhakikishie kwamba bado nitafanya ziara rasmi katika idara ya uhamiaji makao makuu, lakini tutaenda Zanzibar na pia kwenye mikoa yetu mbalimbali hapa nchini ili kuja kujifunza.
Kuja kujifunza kazi mnazofanya, mafanikio na changamoto mbalimbali ambazo kutana nazo, ili sisi kwa upande wa sera basi tuweze kuboresha yale ambayo yako kwa upande wa kwetu sisi.
Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuwateua na kuwapandisha vyeo jumla ya maafisa waandamizi 50, wakiwemo naibu makamishna wa uhamiaji wawili ambao wameteuliwa na hivi karibuni na tumewaapisha leo asubuhi. Uteuzi huu umefanyika kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 pamoja na kifungu cha 6(2) cha sheria ya Tume ya Jeshi la Polisi, Uhamiaji na Magereza sura ya 241 kifungu 7(1) cha sheria ya uhamiaji sura ya 54 rejeo la mwaka 2016 ikisomwa sambamba na kifungu namba 5(1) ya kanuni za uendeshaji za uhamiaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mamlaka ambayo nilikabidhiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kifungu namba 7(1) cha sheria ya uhamiaji sura ya 54 rejeo la mwaka 2016 ikisomwa sambamba na kifungu 5(1) ya kanuni ya uendeshaji za uhamiaji, mapema leo asubuhi niliwavesha vyeo naibu makamishna wa uhamiaji wawili walioteuliwa na kupandishwa vyeo hivi karibuni ambao wameapa, pamoja na naibu kamishna mmoja na kamishna msaidizi mwandamizi mmoja ambao hawakuwa wameapa hapo awali. Aidha, nitumie fursa hii kuwapongeza maafisa wote waliopandishwa vyeo na niwatakie watekeleze viapo vyao kwa kuwajibika zaidi na kutekeleza majukumu yao kwa weledi mkubwa na kwa kuzingatia sheria, kanuni na miongozo mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, mara baada ya kutufungulia kikao chetu leo hii kitakuwa ni kikao kazi na makamishna wakuu wa vitengo, maafisa wa uhamiaji mikoa na wafawidhi wa vituo ili kufanya tathmini ya utekelezaji wa majukumu ya idara ya uhamiaji kwa mwaka wa fedha uliopita na kuweka mikakati ya utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2024/25. Aidha, katika kikao hiki tutaelezana mikakati ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu ambayo tayari tulishaiweka ya utekelezaji wa maagizo na mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai, lengo likiwa ni uelewa wa pamoja katika ndani ya idara kwa utekelezaji wa maagizo haya kwa urahisi.
Leo hii viongozi ambao wameteuliwa wameweza kutoa ahadi ya uadilifu. Kwa nini wanatoa ahadi ya uadilifu? Na ahadi ya uadilifu ni nini? Ahadi ya uadilifu ambao viongozi wetu leo wameweza kuitoa ni tamko rasmi na bayana la dhamira ya kuwa mwadilifu na kuunga mkono kampeni ya kitaifa ya maadili na mapambano dhidi ya rushwa. Dhana ya kutoa ahadi ya uadilifu imesimama hapo kwamba ni mapambano ya kitaifa dhidi ya vitendo visivyokuwa na uadilifu na vitendo vya rushwa. Ndio maana tunaona viongozi wetu mara kwa mara wanapoteuliwa wanahitajika kuweka wazi kwamba wao watakuwa mfano katika kuwa waadilifu, lakini pia kusimamia maadili. Na ahadi hii inatoa fursa kwa kampuni au afisa wa umma au kiongozi kuahidi ya kwamba atazingatia kanuni za maadili na mikakati wa mapambano dhidi ya rushwa. Kwa hiyo viongozi mmeahidi wenyewe mbele ya umma hadhira hii, lakini akiwepo mtendaji mkuu wa uhamiaji kwamba tunakwenda kuwa waadilifu. Kwa hiyo lakini pia umma unatuona kupitia vyombo vya habari, lakini pia sisi wenyewe ni wawakilishi wa umma, hasa Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma ambayo imepewa jukumu la kusimamia maadili, inasimama kama umma, tunasimama kwa niaba ya umma wa Watanzania kusimamia maadili. Kwa hiyo mmeahidi mbele ya umma kwamba tunakwenda kuwa waadilifu kwa hiari. Lakini kwa nini ahadi ya uadilifu iliwekwa? Imewekwa tuhamasishe viongozi kuwa na mwenendo wa kimaadili na kujidhibiti, kwamba wewe mwenyewe kiongozi unahamasika kuwa mwadilifu. Lakini kingine, kutoa fursa kwa viongozi wa umma kujitathmini wenyewe kwamba kile nilichoahidi ninakitekeleza, pale ambapo tunatekeleza majukumu yetu kwa umma, na ili kujenga imani wananchi.